Kabisa kwa akili yenu wa Kenya. I swear to God who made me. Tunaonea Bosskhan, ngoja. Tunaonea Bosskhan wivu. Chebo angusha pesa kama pesa.
Wewe, hebu mwende mwambie huyu dem anaitwa sijui Kenya Youngest, mimi si mamake, mjinga yeye. Anani address kama nani? Ataje mtoto wake.
Mimi nasikia Anayeko kwa huko ananicharaza.
Umbwa yega.
Anayeko nicharaze mpaka uniingize kwa hizo matako zako mbili kubwa zinatosha.
Si hebu mwambie huyo Kenya Finest, Kenya Youngest anikome. Anani address kama nani?
Anabende, hebu ngoja.
Anani address kama nani huyo Kenya something?
Anayeko.
Unguka.
Huyo Kenya Finest, nataka kusikia huyo Kenya Finest ataja mtoto wangu kama nani?
Kama unajua uko na wivu na Bosskhan, panda
No,
Anabenta.
hapa juu.
hata hizo story hazinihusu. Huyu Kenya something ananiuliza nini?
Yes. Kanyaga. Kanyaga.
Ananitaja kama nani?
Kanyaga.
Amepandisha mkundu hapo kwa BK na hata hana level moja, ananitusi kama nani?
Nasikia Anayeko ananikanyaga huko.
Kanyaga.
Anayeko, I will attend to you later.
Nataka kuaddress huyu Kenya something,
Wacha tumalize hii.
Okay.
anani address kama nani?
Kanyaga.
We Kenya Finest unani address kama nani?
Nani?
Kanyaga, kanyaga.
Umbwa wewe gasia, upate akili mjinga wewe.
So, live guys.
Babe, nani?
Unani address kama nani? Wewe taja mtoto wako, usitaje watu wa kwangu. Kama wewe una mtoto jua, enda uzae, ufungue mguu uzae, ama uende theater uzae, ndio ujue uchungu wa mtoto akuja kunitusi.
Babe, nani?
Huyo Kenya Finest amepandisha mkundu hapo na level 6 ananitusi. Ati sijui mtoto wangu, mtoto wangu anaingilia wapi?
Ah,
Wewe Kenya Finest, enda ukafungue
Kenya Finance ni ule Mero,
unajua,
mguu ama
ni ule Mero.
babe, don't respond to stupid shit.
uende theater uzae ndio ujue uchungu wa mtoto, umbwa wewe.
Baby, baby, babe, please don't.
Asitaje mtoto wangu babe, whether in a good way or in a bad way.
I know, but wachana na boss. Unajua Bosskhan anaweza kaa hapo watoto wakanyagwe.
No, mimi siko kwa Bosskhan, niko kwa Kenya Finest, niko kwa huu Kenya Finest.
That's her.
Nina zoom Bosskhan.
Babe, wacha nikwambie, si amekaa hapo, Bosskhan ako hapo hivyo, unatajua mtoto yako ako na okay with it.
Hata hana adabu.
You can tell the person who is.
That is so wrong. Anataja mtoto wangu kama nani?
Ah, sasa huyo naye ni nani?
Lakini ana hausiki hapa guys, hausiki na hii case.
Wewe Kenya Finest, enda ufungue mguu tombwe ndo uzae. Ndo ukuja kuaddress mtoto wangu mbwa hii. Ati analea mtoto. Ulikuwa unataka akulee ama? Ulikuwa unataka akulee ama? Wewe tuheshimiane. Enda ukazae ama ufungue mguu ama uende theater ukuje uaddress mtoto wa mtu. Whether mtoto ni wangu doesn't give a fuck for you to address me here on TikTok. Inakuhusu nini? Wewe tuheshimiane na wewe Kenya Finest na uko level 6. Gasia wewe. Tuheshimiane na wewe umbwa hii. Unapanda hapo kuni address kama nani?
Sasa nikuulize, well, let me ask you, Bosskhan, why would you be okay huyo anakuja kuongelea mtoto wenyewe?
Wewe.
Kwa si mimi na wewe tunakanyagana. Why do you think it's okay? Like, don't you think it's not okay that unaacha huyu it's so like ati anasema ati mimi ati nilirecord bwana ya Chebo.
Sympathy, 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 sympathy.
Next sijui niliflip camera. Huyu mtu ana yani Bosskhan unapenda sympathy. What the fuck? At least ongea vitu zina make sense. Stop talking about things don't even fucking make sense. Menace tulikuwa kwa hiyo live yake. Nilikuwa kwa club tukiwa na tuko hivi. Menace akanipigia akasema ingia kuja tupige shot. Nikaingia, nilikuwa live. Nikaeka simu. Unajua venye unaekanga simu hivi. Nilieka simu hivi, tukapatiwa shot zetu. Nikasema cheers, tukapiga shot na huyo bwana ya Chebo. Alikuja kwa kamera akaonekana. Si mimi nilimuweka. I never fucking flipped. Actually the only thing nilisema na hiyo kitu hata ati uliflip, si kuflip camera, nilikuwa nimeika chini hivi. Alikuja hapo hadi alikuja akasema mi niliambia Menace, by the way niko na bwana ya Chebo. Na hiyo that's not fucking, what the fuck is wrong with that? Huwa ni best yangu namjua. Nilisema niko na bwana ya Chebo. Kwani bwana ya Chebo ni ghost? Huyo ni mtu tunajua, mi namjua. I've known this guy for years. Guys, I've probably known huyo bwana ya Chebo the longest before even TikTok existed. I've known him. Si mtu ati tujuani, hadi niko na namba yake. Hata hiyo siku hata tulikuwa namwambia hey, manze hata sijakuona for a while. Namwambia hey, tunaanza kuongelea story ya mabeshte wetu. Hey, hao watu wote hiyo group yao tulikuwa ni magroup ni mabeshte wangu. Unaona? Si ati ni kitu ati tumekuwa ati sikuwa na si mtu najua nilipatana tu na yeye. How would I know who the fuck he is? If I don't even know. Mi nimemjua. But yes, wacha nikwambie. Yes, sasa wacha niwafungukie saa hii. Sasa Bosskhan, wacha nikwambie ukweli saa hii ndio ujue sasa. Ai, nitakwambia sasa ukweli. Si ulikuwa unataka chai, sasa wacha nikupatie. Let me give you a reason ya kunitusi sasa. Nikufungukie saa hii ndio ujue. Niaje Zidadi?
Poa sana, poa sana. Kumewaka moto, nimeamka hapa, ninasikia kuna moto kweli kweli. Kunaendaje?
Ah, sasa wacha nimpatie reason sasa ya kunitusi.
Yeah.
Ai, sikuwa nikuja niongee hii story.
Mhm.
Sikuwa niongee hii story.
Oh, ni ile story.
Yes, Bosskhan unanizoom.
Nile
Ninakuambia Bosskhan, once you are done, hold on Zidadi. Bosskhan, ukimaliza kunitusi and when you want to actually sit down and talk like fucking grown up, kuja tuongee.
okay.
Sawa? Until then, nifungulia live ushout, unitusi sijui uingize akina Hannah. When you're done acting like a child and you actually want to have a conversation, then tuongee. Until then, nitusi na mamangu na watu, whatever else you want to put in there. Akina sijui Hannah nini nini, like a fucking toddler. Ukimaliza hiyo yote, kuja tuongee kama watu wazima, sawa? Na ni mimi saa hii nitakufungukia, nitakwambia ukweli sasa ya huyo Chebo na huyo bwanake. Sasa nitakwambia the things he told me. Unajua hata ujui. Sasa nitazisema hapa hivi ndio ujue ukweli, because you have zero idea what you are talking about. Ai, Bosskhan, mi vitu zingine nilikuwa nimenyamazia hiyo story. I fucking kept quiet. Menace, unakumbuka tukienda nikakwambia tuko na bwana ya Chebo?
Mm-hmm.
At what point did I fucking flip the camera? Nilikuwa tunapiga shot nimeweka hivi. Nikakwambia hata tuko na bwana ya Chebo. Bwana ya Chebo akaonekana kwa cam. I never fucking flipped the phone hivi. Nilikuwa nimeiweka hivi. Alikuwa hapa.
Ilikuwa kwa live yangu na alikuja kwa kamera.
Alikuja kwa bro, nilikuwa nimeweka kamera hivi, ako hapa. I don't even know if you did not see it.
Yeah, alisonga towards you.
Akasonga.
Yeah.
I never ati nilichukua kamera ati nikamzoom hivi. Ati nilimurecord. Bosskhan, Bosskhan.
Alafu nikuulize aje, acha nikuulize aje. So what is the problem, Steve? Steve, problem ni gani hapa?
Shida ni nini?
I mean, Steve, problem ni gani hatujasikia vile juu mimi nasikia upande wa pili kuna matusi.
Sawa, hii ndio shida. Wacha sasa niwaambie shida ni nini.
Mm.
Alafu mwaka moto sana ni kwamba ni kama ambaye kwani ulifanya nini? Sijana tumeshinda live na nyinyi usiku baada mimi nimekutoka vita. Tukakuja hata nilala hapo kwako. Kwani hii story mlikuwa mnasema kina Arwa kanyage kanyage ndio hii mlikuwa mnasema?
Ndio hii.
Oh, juu tukupembeleza tukakuuliza aje ni nini? Mimi hata nilikuwa nafikiri ni story za Auka.
No. Hii.
Oh, si za uka, hata mimi nilikuwa nafikiria ni za uka.
Eh, nilikuwa nafikiri za Auka mimi.
Sasa ni nini mumekasirikiana na BK? What is going on?
Maanake yeye pia amepanda juu kule pande ya pili, nimepigwa simu nikaambiwa amepanda juu kweli kweli. Steve anaambiwa kuja ninyonye makende. Steve njoo ninyonye makende, niliambiwa uje ninyonye. We?
Sasa unajua Bosskhan, anadhani ati ako na matusi, ati mimi naweza keep up na yeye na matusi.
Matusi ya kitoto, matusi ya kitoto. Ya kitoto.
Bosskhan, kutusiana is not a flex, sawa.
Ya kitoto.
Unaweza nitusi, that does not make you like doesn't make you the most smartest guy because unaweza tusiana na matusi.
Bullshit.
Mimi sijui hizo matusi, yes. Lakini wacha nikwambie, at the end of the day hizo matusi unadhani unaona zimeshikilia wapi? But the truth is gonna remain. You have no idea what you are talking about. Na ndio nimekuambia, hata ndio huyo bwana ya Chebo nimemwambia naweza mpigia simu saa hii. Kwani unadhani simu tunajua? Si ndio huyu? Na hii namba yake hapa. Si ndio hii niko nayo hapa hivi. What do you mean? Let me tell you sasa, nisema, do you want, unajua
Haya, haya, haya guys, wacheni Steve tupatie side yake. Steve, side yako iko okay, ndio inapigwa guys. Ukipanda hapo nyamaze.
wewe toka kwa hii simu yangu. Mbwa hii, mbwa hii. Acha nikuambie sasa. When I went tulienda club.
Niambie.
Tulikuwa na Menace kwa live, tulikuwa kwa live ya Menace.
Yes.
Alafu nikamwambia wacha niende kwa club kidogo.
Mhm. Mhm.
Akaniambia ukifika nipigie, kuja live yangu tupige shot. Tukafika kwa club. Venye tu niliingia hivyo, the first person I didn't even expect to see, because mimi sienange hizo sides za town, that it's in Tacoma. I don't go that side, mostly kwa club hizo sides. It was my first time in that club. As soon as I walked in the door hivi, guess nani niliona? Bwana ya Chebo. Hadi nikamwambia what the fuck, manze sijakuona for such a long time. Tukaanza kuongea, nikamuuliza hey, umekuaje? Like we ulipotelea wapi? Nini nini nini. Alafu nikamwambia wacha tupige shot ya tequila. Nikaitisha shot za tequila. Menace akanipigia, nikampigia nikamwambia hey, ni aje tupige shot, nimefika. Akaniambia kuja kwa live yangu. Nikachukua tukiekewa shots, nikaingia kwa live ya Menace, nikafungua kamera. Nikaiekelea chini hivi hivi kwa, unaona, sasa hii ndio meza hapa, nikaiweka hivi. Unaona, nimeiweka hivi. Nikachukua shots zetu.
Bwana ya Chebo alikuwa kama amesimama hapa right next to me. Tukapiga shot, tukasema cheers. Nikapiga shot na akina Menes. Akaonekana kwa kamera. But mimi mwenyewe I said it and I said it and it's not a, like kwani bwana ya Chebo ni Mungu? Niliambia Menes hata tuko hapa na bwana ya Chebo. What the fuck is wrong with that? Kwani unadhani bwana ya Chebo ni Mungu? It's my fucking friend. Nikasema, akasema huo ni bwana ya Chebo. Alionekana kwa kamera. Na that's why ulikuwa unasikia Aro jana alikuwa anasema huyo ni yeye bwana ya Chebo. Let me tell you sasa, let me tell you where the truth is. Anajua na nani zoom.
Because Steve kwa sababu okay, nilikuwa nataka kuambia kitu.
Hold on, wacha sasa nikwambie. Bosskhan, whatever you think you know, it's the opposite. Whatever sasa Chebo anafanyanga TikTok, bwanake ajui. Have no idea. Bwanake ni mtu wa Facebook. Hello? Hello? Yeah.
Mimi guys niko na opinion Menes. Menes, fungua mic ya microphone Menes. Steve, endelea kupiga simu. Menes, niko na opinion.
Uh-huh.
Niko na opinion moja.
Hold on, but hold on before useme opinion.
No, kidogo tuongea Menes dakika moja tu Steve.
Dakika moja,
Niko na opinion since huyo bwana Chebo ni beste yako, I hope umute hapa umpigie simu umwambie nalitaletea mtu fulani ananitukana, kuliko kama bwana Chebo ni beste yako, uongelee beste yako na yeye si amekukosea, ni mtu wa mtandao kumekukosea. We know Bosskhan doesn't know anything about Chebo.
No, Bosskhan si amekuja amesema ati ameongea na huyo bwana ya Chebo.
Yes.
Amesema aje?
Yeah. No, sasa mimi Steve, mimi ni mzee kushinda. Please, mute upigie bwana Chebo mwambie this is what is going on, please, lakini usimdhalilishe kabla.
Hello? What do you want, bro?
Kama ni Haji Menes, tusolve kitu kama watu wazima.
No.
Yeah, usilete familia yake hapa.
Yeah, nauliza hivi Steve, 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 jimute kidogo Steve, chukua simu, just take a break, tuongee na Menes kidogo, please.
Wacha tu. Tunajua
No, Bosskhan si yeye amesema ati alikuwa anaongea ati amesema let me tell you,
Kidogo tu utatoboa kila kitu.
unajua Steve, at the end
Utatoboa.
mimi nilikuja
of the day,
Steve, Steve,
nilimwage sasa ukweli hapa
hawa watu Steve,
Steve, Steve, Steve,
hivi what everything sasa.
hawa watu unajuana nao.
Steve, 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 Steve,
Ai,
They're your friend.
angalia, unaona
wewe Bosskhan nakwambia ujui kitu unanitusia for you don't even have an idea.
aya, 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 Steve, Steve, Steve nakuuliza aje?
If I was to come niseme ukweli hapa, wewe ndio unaweza jua sasa hata you will be ashamed, Bosskhan.
Aya, ngoja, ngoja Steve, Steve,
Let me tell you.
Steve, gojea, wacha
Steve, Steve,
Hold on, Bosskhan.
Steve,
ngojea. Steve, Steve, ngoja.
Ah, wewe tulia bro.
Steve, ngojea, Steve,
gojea kidogo.
Bosskhan, wacha nikwambie, if I was to come tell the truth, wewe mwenyewe you will be a fucking ashamed.
bro, bro. Tike urira, urira, Steve, Steve, atere.
Be like what the fuck because you have no idea what you're talking about. Wewe unacheza wewe. Watu wako na depression.
Wacha kunimute wewe ana. Wacha kunimute guys. Steve, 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 Steve.
Wewe unacheza Bosskhan. Mimi I will fucking be there for my friends.
Wacha kunimute guys.
Yes.
Ah, Muli si wacha peane point yake kwanza utaongea jamani.
No, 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 no.
Ah, Muli Bilis pia wewe wacha mambo zako.
Rubbish. Ah.
Muli naye atakaje. Muli si let him talk. Come on, guys, we are not here for any hatred. We just want to have the truth. It's as simple as that. Nini mnapiga kelele? Do we have to argue over everything jamani? You can speak without raising your voice. Kila mtu hapa ni mtu mkubwa. We are all grown men and women here. Jesus fucking Christ of Nazareth. Damn. You all be having emotions every time, everywhere. Aha. Chukua microphone, Steve. Let's listen. Tusikiza tutasikiza, tupatiane opinion one on one. Nobody hates anybody here. We point out things. Tulisema TikTok is for free and we don't fear anybody anymore. But opinions tutapeana vile tunataka, mtatupanga. Thank you very much. Wewe na wewe Daisy zima kamera amu uongee na hizo ma Google zako za matakataka.
We Steve, hebu achana na mambo mingi ufunge live.
Arwa siku hizi hatuambii tufunge live by the way. We don't do that. Siku hizi hatubembelezi tufunge live.
Steve Nice,
Hey hey hey, Arwa.
Steve Nice, wachana na mambo mingi ufunge live.
Siku hizi hatuambiwi tufunge live. Arwa tuta address mpaka Yesu arudi. Period. Thank you very important.
Hapana, hawa.
Haya we lamba screen. Na sisi nimekushukisha. Hii story ya sijui chorea sijui nini guys. Chai zetu zikikuja hapa mnakunywa na straw. If kama ikifika wacha katambe katambe. Daisy tafadhali funga hiyo kamera. Na hizo maneno nilinunua Home Depot hizo. Zinakaa kama za watu wa welding ng'ombe hii. Guys,
Ati umeambia Haru alambe nini?
alambe screen.
Lakini Big Daddy na wewe unakuanga na mahasira.
Arwa nakuambia.
Shida yako ni nini?
By the way, let me say this thing, Menace.
History ya mko na opinion on everything, watu wawache. Sometimes just let somebody express himself. Kama kuna mtu ako na kitu ya kusema, wacha ongee. Si Bosskhan anapandisha watu huko huko wanafunguka. Ikifika time ya mtu kuongea, msikuja hapa kuambia mtu, oh, sijui siseme, sijui. No. We are all in this same platform with the same sentiment. Kama kuna kufunguka, it's time ya kufunguka, let him speak. We can't be tuko na hii sentimental of hypocrisy. Atusiongee, sijui zima live, sijui nini. No. Tunaongea. We are on the truth side, we are not on anybody's side. Tuko kwa time, tuko kwa side ya ukweli. Ukweli useme, let the truth ituue. Kwani ni kesho? Jesus fucking Christ. Na muli wewe pia learn kulisten. Si kila saa uko na opinion juu uko na sauti ya kama ya mtu wa redio au hata watu wengine waongee.
Lakini mbona umedrop Muli?
Wewe na glasses zako za mawelding pia unyamaze ama ushikishe mkunjo kwa taxi na share live.
Umrudishe. Lakini ni nini Big Daddy sikiza.
Nitakupeleka South Africa saa hizi. Wacha Shakahola.
Okay, usinipeleke pole, wacha nyamaza.
If Steve has something to say, ameshukishwa kwa Bosskhan. Simwache aongee jamani. I mean, what is wrong? Hii ni platform yake. We must all speak or be spoken to at some point. Nobody's in against somebody's side. Guys, mimi wacha niwaambie saa hizi. Saa hizi nasimama na ukweli, sisimami na mtu. I speak for myself and I speak the truth. If Steve has his opinion, let us hear him. Bosskhan kuna platform anaweza fungua pia yeye aongee kivyake huko. Msikuja hapa kuambia watu kila saa ati zima live sijui nini. Those are childish acts bana. We are grown men here. Kama Steve kuna kitu ya kusema acha aseme, hii ni platform yake. Si alipanda huko aongee na akashukishwa. Msikuja hapa kutumia hewa. We know deep deeper ni vile hatutaki kelele.
Unajua Biggie, let me tell you Biggie. Unajua let me Bosskhan kazi ni matusi matusi matusi, anadhani ati sasa hiyo is like matusi is like everything. Like that's how you kwa Bosskhan how to solve a problem ni matusi.
You solve problems.
Unaona? Like that's how he ati malaya mshoga sijui Bosskhan. Hiyo ni mdomo tu, like they are just words, they don't mean shit. But the truth will remain.
Exactly.
The truth is the truth and that's what hurt you. Na ndio nimekwambia Bosskhan, hawa watu wanakataa niongee hapa.
Exactly.
If you knew what's actually going on, wewe mwenyewe Bosskhan, you'll be ashamed. I have never seen a man, huyo mtu venye nilimuona, I have never seen somebody in a fucking alikuwa anakaa zombie venye alijua story what the fuck is going on. Sasa hata nitaongea cause umesema.
Yeah.
Let me tell you man, wacha nikwambie Biggie.
Tuongee. Tuongee. Tunaongea. Bosskhan anapandishaga watu, hata mimi alinipeleka huko tukaongea. Tuongee tu. We are talking. No hate, we are just talking.
Biggie, I have known these people for the longest time. Sawa. So when I met them, when I met the guy, I had not seen him for about maybe like five years.
Yeah. Uh-huh.
So tulikuwa tuna catch up, tunaongea story, hey, nani walienda wapi? Hey, nani bado mko pale Puyallup nini? Akanipigia story akaniambia, hey, mi hata nimerudi kutoka Kenya, nimekuwa Kenya for the last 2 months. Unaona? Alafu akaniambia, hey, mi nasikianga tu story yenyu mtandao. I don't know how you guys keep up na story ya TikTok.
Yeah.
I was like, oh. Nikamwambia kwani wewe hujui story za TikTok? Akaniambia, ah, mi ni mtu wa Facebook. Nikamwambia, maybe sometime you need to come on TikTok, see what's going on on TikTok.
Yeah.
Nikamwambia this is how sasa hii chai, wacha sasa niseme. Nikamwambia
Before mwage chai, wacha tuambie kitu moja. Guys, me and Steve, we are the biggest celebrity wa Seattle and there's nothing somebody will do about it. Continue. We are the biggest T right now. Uh-huh.
So nikamwambia, do you know what I said? Kama hii ni chuki Bosskhan, nichukie na unitusi until the day you die. Sawa, nitusi 'cause kama hii ndio chuki. Nikamwambia lakini kwani you guys, kwani mliomoka?
Yeah.
Akaniambia what do you mean? Nikamwambia hey, mi mtu wako namuonanga TikTok. Akaniambia yeye anajua anakuanga TikTok, ati kuna huyo beshte yake anaitwa Majirani. Nikasema ya Majirani. Nikasema na hii si chuki guys, si chuki. Mi sasa ni Bosskhan, I have the fucking same amount of money. Like why would I be fucking jealous about what? Mi sina chuki na wewe. Mi pia mi am a gifter. Hold on, wacha nipandishe huyu mtu hapa hivi alafu niseme huyu. Nikamwambia you need to come and see what's happened on TikTok. Kwani nani?
Yeah. Hebu change boxes bana, tusome comments.
Hebu pandisha nini?
Hebu change grid. Comment section pia wako kila mahali. They don't even know where they belong. Wako everywhere.
Aha, continue. Tulisema kitu moja, Steve. We no longer fight, we no longer hate, we just talk to understand each other. Kufunguka ni lazima.
Hebu pandisha Menace, I think ako hapo hivyo ni
Steve, rudisha Arrow hapa juu.
Mpandishe basi. Hata
Eh, wacha nipandishe.
Muli, siwache Steve aongee tafadhali.
Rudisha Arrow.
Hii story.
It's okay, ataongea, ataongea, ataongea. Na wewe usi control.
Okay, thank you. Hakuna mtu anakucontrol.
Haya, pandisha Arrow.
Wewe nawe kuwa na sauti kubwa does not mean you can uende mnyambo ya nini ya birika.
Ndio nakwambia mimi hata ninyamaze, but ukisikia wewe
Ah, nyi wawili na mimi simuache story, Steve aongee.
Wacha tusikie story, Muli, tafadhali.
Hey.
sawa.
Thank you. Damn. Muli always anataka tu vita.
sawa, na hii si sawa, si chai. Nikamwambia maybe you need to come on TikTok uone what happens on TikTok, that way you know. Let me tell you sasa, wacha nikwambie, ndio Bosskhan anasema ni chuki. I do not think, then I'm gonna say the truth. From watu wengi hata hivi you guys mmekuwa mkijiuliza. That's not whatever Chebo is doing, it's not normal. It's not see, it's see jealousy. It's not jealousy, Bosskhan. That's not normal. Sasa wacha nikwambie, si wivu guys. Bwana ya Chebo hajui anything about what Chebo is doing on the fucking TikTok. Nakwambia hajui. Nilimuuliza hata tulikuwa tunaongea, akaniambia unajua mimi na bibi yangu alifunguka akaniambia mimi na bibi yangu kuna kuanga yeye anaweza fanya vitu akutu pesa anaweza tuko na wako na pesa, right? Ni pesa yao, anaweza enda atumie hii na yeye anaweza enda atumie hii, sawa. Hakuwa anajua Chebo anakuja ana drop $5,000 in one day. Did not even know. The guy was looking like a ghost when he found out. Nilimwambia come see yourself. Hajui Bosskhan, kama if you think mimi huyo ni best yangu nitamwambia ukweli. Na call me chuki, sema ni chuki, lakini wacha nikwambie, no idea, did not even know what the fuck is going on. Si chuki guys, huyo ni mtu mimi kama mimi, if something was happening I would want to know. Alijua, alikuja anajua sasa. He has no idea. Alikuwa hati ananiambia, he Biggie, ushaona mtu ameshtuka?
Yeah.
Wivu gani?
Talk about it.
Mi sina wivu.
You know some things, Steve. I think sometimes we misinterpret having a normal discussion than wivu. Nobody hates on anybody here. Guys, listen. Bringing things to light. Mimi wacha kwanza ni hata mimi acha nifunguke saizi. Hii discussion tulikuwa nayo juzi. Huyu Steve akaniambia, "Do you know Biggie najua huyu Chebo?" Nikamwambia Chebo mgani? Huyu Chebo wa Bosskhan. Huyu mwenye alikuwa alivaa kukua gift wa Bosskhan. Yes. Huyu mwenye alikuwa na gift Joffrey. Yes. Nikaambia Steve na mdomo yangu hapa kwa nyumba yangu juzi tukikula nyama. Niliambia Steve tukienda tu tuongee. Watasema ni nini? Ni wivu. I swear to God. Watasema tuko na wivu, we are envious. Na mimi sikutaka vita na mtu. So nilikuwa na ile shughuli yangu ilikuwa inaendelea. I choose my peace over kuja hapa kuongea. But if Steve see the need that aliongea na chali yake na akasema hakuwa anajua what is going on. Guys, wacheni niwaambie hii America watu wengi they survive on credit cards. Na credit card can be given based on your credit. Wengi wanalipa loans. Mbona watu wameenda jela wakiwa level 50 hapa US. Kama Steve alikuwa really friends with her and she call it out, we must
My fucking Bosskhan, wacha nikwambie Biggie, do you know Bosskhan does not even, do you know Bosskhan doesn't care where that money come from?
He doesn't.
Yeye hajali.
Nobody cares.
He don't even care.
No. Let's
Wewe jieke kwa mwana Bosskhan, let me ask you. Sema sasa ni wivu Bosskhan.
say it, say it, say it, say it like this.
What if was you Bosskhan, wewe tuseme ni wewe, huyo ni bibi yako, hata ujui anatupa $5,000.
Say it like this. Steve, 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 sema hivi, sema hivi, sema hivi.
There is nobody in the fucking US doesn't matter how much you make that you can be you are spending $5,000 a day.
Hakuna. Nobody has that money. $1,000 a day. Kwani wanafanya kazi?
It does not make sense. Hakuna, nobody. Hata kama wewe ni Trump, you cannot be spending $5,000.
Nobody.
Let me tell you, he did not know. Bosskhan, wacha nikwambie, you would not be okay kama ni bibi yako. Bosskhan, kama ni bibi yako anatumia Steve Nice $5,000 a day na we ujui, alafu ukuje ujue. Wivu iko wapi hapo Bosskhan? You don't care. You don't care about these people. All you care is what they bring. And that's why we are different. Mimi ni this, I felt for him. I felt for the guy. Mi nilijiweka kwa hiyo situation.
How the fuck would I feel? Huyu jamaa ananiambia manze, hata nilimuuliza nikamuuliza, kwani mlipata do aje? Kwani mliwin lotto? Si wivu bro, sio wivu. I was shocked. There is no fucking way, man. I know how hard it takes to unajua hata alikuwa nilimwambia it takes one minute to drop $5,000.
No. Steve, we all know it. We all know it, Steve.
Do you know how long it takes to make that $5,000? Boscan, wewe hujui?
Days.
You don't give a fuck about these people.
I don't, guys, I don't make even $5,000 a year. Mimi mwenyewe.
Bro, you don't even give a shit about ati bwanake hata hujui anafanya nini.
Make a year. So Steve, so okay Steve, Steve,
You have no idea what they do. Haujui yule mama anaenda through something.
aya Steve.
Lakini wewe ni tu kuchukua kuchukua kuchukua. And you are the first one to call watu wa Kenya ati takers.
Okay, Steve, Boscan tulikuwa pandelea kwake ametuambia kwamba akiingia live na akigiftiwa wanakuwaga wameongea na bwana yake Chebo na wanajuana.
Uongo.
Sasa tueleze zaidi.
Lies. Ajui, hamujui. I can promise you hawajawahi ongea. Hawajawahi ongea.
Jua hiyo information Muli.
Si ndio umeambiwa kule kwa Boscan hivyo?
Muli sikia.
Boscan atawaambia whatever you guys
Yes.
Huyu Steve juzi tulikuwa naye Rafiki ikilaunchiwa,
want to hear. Majoaji atawaambia whatever you want to hear. Anaongea na bwana Chebo wapi?
Yes.
when Rafiki was being launched, Steve alikuwa na bwana ya Chebo and they had a one-on-one conversation. Umesikia hapa Steve akisema the husband was not aware what is going on on TikTok.
Yes.
These two people share a business together, Chebo and the husband.
Yes. Okay.
Wewe unajua vile government inapatiana hapa mabusiness, unaona hizi mascam za sijui za Minnesota and whatever else.
Yeah.
The husband may not know what is happening.
It has affected. Yes.
Friend, as a Steve came out to be concerned, not wewe unajua kwani Steve anaweza kosa lions tano ama 10 akitaka in a day. But Muli tujue, Muli tunaishi US mina, hakuna mtu akona over $1,000 to spend on a daily or 2-3 days just like that.
No. No, utakuwa flagged. One thing, utakuwa flagged.
Utakuwa flagged exactly. Either Chebo anafanya fraud na bwana ajui ama she's into some business that the husband does not know.
Sasa wacha nikwambie, do you know hata huyu Chebo, wacha nikwambie kwanza Chebo, yeye ni mnafiki sana wewe Chebo. Hii stories zote unajua kwa nini? Let me tell you why Boscan amewaka moto. Cause bwana 100% bwanake alienda akamconfront about this story. Sasa hapo ndio aliambiwa na hata hakuambiwa, hajaambiwa kitu. Hapo Chebo aliconfrontiwa na bwanake about, hey, what the fuck is going on on TikTok? Guess what? Chebo a few months ago, sasa kwanza wewe Chebo mnafiki sana. Few months ago Chebo alinipigia simu. Mnakumbuka before I think alikuwa level about 37 na hapo hivyo. Alinipigia simu akilia akasema, manze mi sijui hawa watu wananitusi, sijui because na gifting tu nini nini. Alikuwa na hadi akadisconnect. Kuna siku ali disconnect for one week. Si ndio? Mnakumbuka? Ali disconnect for one week. Akaniambia, ah, mi sijui nifanye nini, ati unajua they are not thankful, akiongelea huyu Boscan, not thankful, sijui nini nini nini, wananitumia. Nikamwambia, Chebo, you don't have to gift anybody. Gift at your own comfort, don't feel the pressure. Na ukiona imekushindia sana, disconnect huyu Chebo. Do you know Boscan, kama mnakumbuka, I think it was a couple months ago, alikuja akanifungulia live akasema, wewe unaenda kuingia ati unaongelesha magifta wangu. Chebo mwenyewe ni alikuja akaniambia Boscan anamtumia vibaya. Nikamwambia you don't have to gift them. Alafu akanigeuka akaenda akaambia Boscan ati Steve alikuwa ananiambia nisikugift. What the Chebo, what the fuck, how is that my money? It's not my money. Guess what? Pesa zangu ziko kwa bank. Unaona? So unadhani mimi ati mimi nakusikilia wivu ya nini? Tumia ni pesa zako, but when you are doing it, at least let your fucking poor husband know that you are fucking spending all your money. Huyu jamaa aliniambia tunateseka. Ai? Hey.
Steve, the reason tulikuwa tunakuambia uache ni kwa sababu ya and we are very sorry kwa sababu tulikuwa tunafikiria huyu bwana Chebo ni best yako na pengine hajui hizi story. So sasa ndo tulikuwa tuna yeah.
Anajua, si alijua, and I'm pretty sure hata sahi anajua what's going on.
Lakini Steve, si umesema tuna have a conversation na msitu drop, msini drop.
Yes.
Nataka niseme si ni pesa ya Chebo sasa inakusumbulia nini? Na Steve, wacha nimalize.
Atakuja
Yes.
Wewe Steve, Steve, wewe uko level 40.
kwa Monster kesho, atakuja kwa Monster kesho. Usiwe na wasiwasi Roch.
Hakuna mtu amekuquestion venye una spend pesa yako. The same way, Si wachane tu mtu atumie pesa yake vile
No, sikuwa I get that. Roach.
Hukupanda pale ukasema
No, sikiza, wewe
anataka, Steve.
asitukanwe wewe.
usikii, you guys are getting this about Zidadi to
Hukupanda pale ukasema asitukanwe.
Yeah. Chebo si mwenye makosa, si ni Boscan ni mwenye makosa ndo anamcharaza Steve.
together.
Chebo anaingilia
Lakini hajatukana Chebo, atakuja kwa Monster pia.
Ona, Steve, umejuana na Chebo for like 10 years, more than 10 years, so is the husband.
Na ndio nakwambia Roach, mimi sikuwa na siku sawa.
Usilete issues TikTok yao, unaelewa?
Ni nani ameleta hiyo story?
Hawa ni mabest yako in real life.
Mi niliacha hiyo story, sikuleta hiyo story.
Usilete issues zao TikTok. Those are your real friends.
Nani si ni Boscan amekuja nazo? Nani amekuja nazo? Si ni wao?
So usifanye mtandao inakosanisha ubeste yenu.
No, Roach, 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 listen, Roach, listen. Kitu moja ujuagi Roach, Boscan communicates with his
Yeah. Yeah.
We, kwani mnataka kuharibu match manze majamaa?
gifters. Unaona? Roach, Boscan ana communicate, he has said it once or twice or three or four times.
Zinashangaa.
He communicates with his gifter. So probably vile Chebo ali approach bwana ya vile Steve talked to the husband, husband akaconfront Chebo, Chebo akakuja akaambia nani? Akaambia Boscan, wewe elewi where the root of the matter is coming from. Steve akakuja hapa fungua live. Hii story ni mimi ningefungua nayo live last week. We were here discussing it, but I was like, no, let me mind my business. There was already something boiling up. Sikutaka kuja hapa kuleta issue. Unaelewa? So si ati tumekuja hapa kuquestion vile anatumia pesa yake.
Lakini Bigi, si kwa hii
Steve,
Yes.
dunia
hujasikia Omote akisema ati mnataka kuharibu match by the way.
lazima kukuwe na wajinga, lazima kukuwe na wajinga na werevu, na kama mtu amependa mtu na anatumia pesa yake, si muache tu wasote tu
Exactly,
Yes, na hiyo
wakisota,
Omote.
si
muache tu wasote
Elewa Omote,
Omote ni mwizi.
wakisota,
Omote si alibia
Steve,
Eh.
mtu hapa akakula kona.
muache wasote wakisota.
Steve, hujasikia Omote akisema
hawaelewi.
Omote si alibia EX
ati mnajaribu
Shukisha hawa watu,
mama yao. Omote
kumharibia
hawaelewi
shukisha mkumi chini ukatap sino shela.
Kwani mnataka
So ulibia
Steve, hawa watu
kuharibu match?
mama yao 200,000 coins na ukakula kona.
vibaya, ni kama ni wameanza.
Huyo Omote pia ni mwizi.
Shukisha hawa watu kwa sababu gani?
Huyu pia aliibiana hapa akakula kona.
Wanakuonesha.
Sio Omote pia aliibiana hapa akapanga official match na kaenda exile. Na umeacha Sialo kama analia kwa corridor. Motherfucking wewe. Shukisha mkono wako huko chini. Tap screen na share live.
Hebu nikuulize aje?
Aki Big Daddy.
Na umeacha it's not God.
Niwaeleze.
Si wivu. Saa zingine hata si wivu.
Steve, ngoja nikwambie.
It's just like a
Steve amekuja kusema, kuja kutetea venye yeye ametukana upande ya pili. Ndio sababu wetu unaona mimi na Aro tukashukisha, tulikuwa tunamwambia Steve usibebwe na emotions ukaanza kuingilia Chebo na bwanake kama they are your friends. Sasa ndio ikabidi Steve, mkasema Steve, wacheni Steve ajieleze. Actually nimepigiwa simu na mtu wa very very close to Steve, akaniambia wacha Steve aongee. Ndio unaona mimi nimenyamaza. At first nilikuwa naambia nani?
Thank you, Muli. Muli, sometimes, listen, we need to understand one thing.
Nilikuwa naambia Steve anyamaze.
Muli, skiza. Kitu moja nachukia hii TikTok, tukisema ukweli, like if you raise an issue that is alarming, you become an enemy of the people.
Yeah.
Yep.
Everybody want to ride with the sentiment of wivu, chuki, sijui nini. By the way, mi story nimesikia from way back. Like we've been talking about it, but we don't want, I didn't want to get involved because mimi sitaka kuja hapa mwanze kunicharaza mseme ati oh, sijui niko na ukimwi, sijui oh, mara sina rent, sijui and all that stuff. This issue has been talked about. Muli, you know nobody has money like that in the US unless you're doing scamming.
Never.
You know
Na ulijua vizuri one day or
Never.
yeah, ameleta.
one time or another it will come to bust. Whether ni leo Steve amelipua or somebody else will, so italipuka.
Ulisikia speech yangu, ulisikia speech yangu ya jana Bigi? Ulisikia speech yangu ya jana?
Ati? Ha?
Ulisikia speech yangu ya jana wewe?
Sijasikiza speech uli imeandikwa wapi?
Hii ni kama marudio tu.
Steve, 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 tupatie story ulikuwa unaendelea.
Tunakuwaga ahead of game.
Steve, talk, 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 talk.
Talk Steve, tunakuwaga ahead of game.
Wewe Omote uliiba coins za wenyewe ukakula kona, usiongee tafadhali. Wewe ni mwizi pia wewe.
Mi ni mwizi hatari sugu, mwizi sugu,
Yaani ngoja kwambie, yaani comment guys, Bigi,
Na unatumikia mavideo na pia uliachwa kwa barabara Omote.
Bigi,
mwizi
Enda.
Bigi, Bigi.
sugu.
Si comment section wabaya wameterrorize Roach mpaka akashuka mwenyewe. What? Guy. What?
Mnajua hii TikTok ni sisi. We are the TikTok and TikTok is us.
Lakini Big Daddy unajua karibu Big Daddy karibu niseme hapo kwa Omote, lakini nikaimagine naweza nikanyaga nikasema
What?
Hebu gusa Daisy, siku hizi hatuogopi.
ah, ni kweli huyo Omote
Siku hizi unasema vile iko.
aliiba mpaka wa leo haja.
Daisy guza,
Daisy ongea, Daisy
Unajua
usiogope Daisy,
funguka.
nikwambie Big Daddy,
usiogope Daisy.
Kwani uko wapi Daisy unaongea na hivyo kama nini?
Omote aliibia.
Mwambie atengeze microphone.
Wewe nawe ngoja nitoe wewe ngoja.
Ongea vizuri.
Ba acha niwaambie cheki hizi vitu manze, ndio najua na hebu hebu ngoja ngoja Daisy,
Mpaka wale baada kwa heartbreak. Usituletee bwana wewe na wewe. Omote wewe kaenda polepole bwana. Usiletee mbio mbio.
sawa, ngoja Daisy.
We are continuing.
Mimi unajua nilikuwa nataka kusemaje?
Anyway, continue, Big Daddy.
Sikia, sikia, nilikuwa nataka kusema naelewa angle yenye Steve anakuja nayo, like ameongea na huyo boys nini nini, but acha nikwambie Steve, unajua like ndio saa zingine ni mbaya, lakini watu ni watu wazima. Mtu kaa ni mjinga akiamua kukula pesa yake iko tu hivyo.
Fanya kazi yako wewe nini? Bigi, Bigi fanya kazi yako.
No, okay, hold on. Ziggy, big Zidane kama Omote. Yes, I think what you guys are missing.
Sawa.
Huyu dereva, wewe dereva wa lori,
Yes, thank you.
Mimi sikuwa I don't care what Steve anafanyanga.
tutakuna kwa barabara unikanyage na lori nikiendesha Uber.
Guys, I don't, hiyo ni pesa yake.
Bigi, hiyo ndo kazi yako hiyo.
Ni pesa yake. Sawa, ni pesa yake, ndio ni pesa yake. But wacha nikwambie, mi sikuwa namuuliza ati na bad way. Nilimwambia unajuanga nini inaendelea TikTok? Akaniambia mi hata sijuangi hizo stories zenyu za TikTok. Unaona? Bosskhan anasema ati mimi ati nilirecord bwana ya Chebo first of all. Bosskhan, just stop lying. Nilimrekodi nikachezea wapi? Ati nikakuja ati jana Bosskhan, you like to fucking look for sympathy. Ati jana nilikuja live nikasema, mlikuwa hapa. Ati amesema kwa recording ati Steve jana alisema watu wanatumia credit card. Uliniona nikisema watu wanatumia credit card wapi?
But it's true.
Pesa no, that's not on me.
No, nasema but it's true we use credit cards.
Chebo, yes, Chebo anaweza however she choose to use her money, it's her own.
Yeah.
Sawa. That was not the point. The point is, Bosskhan, wewe you don't give a fuck about where that money come from. Sindio? You don't care. But if the table was turned where ni bibi yako anapatia mwanaume mwingine pesa na wewe hata ujui, wewe uko tu hapa alafu uambiwe ukue tu umeshtuka, hauwezi shtuka, wewe utakuwa uko sawa, si ndio? You are okay with that. You are okay that knowing that Chebo akitumia pesa hata bwanake ajui kuna pesa zinatumika. Ananiambia pia si tunateseka. How? How can we be, how? So wacha kusema ati unajifanya ati nini, 'cause to you it doesn't matter.
Steve, the reason Steve,
To you it doesn't matter. Like, hold on, Queen, please.
Ah, what?
ni mimi ndo nimecall Steve, mi ndo
Please.
Bigi bwana.
nimecall Biggie wakati ulikuwa na kanyangwa, and the reason why nimempigia, nimemwambia Steve Nice anakanyangwa, nikamuuliza hii story imetoka wapi?
Sasa uliona kukanyaga sasa, please tuendelee na
No,
Tuache turudi kwa facts.
story. Hold on, Queen, please.
and I was like Steve asikanyangwe na hajaleta story imetoka from.
Aki Steve, turudi kwa watu wako sober please aki.
Sawa.
Ehe.
Bosskhan, like I'm gonna say this, Bosskhan, wachana na ati wivu wivu. I'm gonna put yourself in the same situation, Bosskhan. We mwenyewe. Sawa. You would not, you'll be shocked, you'll be very disappointed, you'll be depressed. Ukijua wewe mwenyewe, because you don't care. You don't give a fuck where that money come from. Lakini bwana ya Chebo hajui, hakuwa anajua what the fuck is happening. Ye mwenyewe ajui, alikuwa ako shocked. Mimi venye vitu alinifungukia we Bosskhan, kama we ungekuwa mwanaume hivi, you would feel bad for the guy. I swear to God, Bosskhan, na ndio nimekwambia you are so far from the truth, lakini matusi ndio unapenda hiyo, ndio you don't give a fuck about what's happening. All you care is unatumia lions. But huu mtu alinifungukia vitu siwezi sema hapa. Bosskhan, you'll be ashamed. Na ndio nimekwambia if I was to say the truth, Bosskhan, you'll be very very ashamed. Hungewahi chukua one more coin of them. Na si ati mimi nakusikia ruma, na ati ni chuki. Akugift, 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 but Bosskhan, sometime think on behalf of other people. Put yourself in some people's situation. That's how I put myself kwa position ya huyo jamaa, and I felt so bad.
Steve, ambia watu short form.
I felt bad for the guy because I was like,
Tell these people the truth. Most people that live in the US, guys, they survive on these credit cards. Hizi credit cards, wengine wako na good, wengine wako na good, wengine wako na good credits.
bro, bro, Bosskhan, sometimes it's not about you. It's not about chuki. Put yourself in situation. Wewe ni mwanaume unajikazi ni kuitana mashoga. Wewe si shoga, wewe ni mwanaume, si ndio? You are grown ass man. Mimi ni shoga kwa umeniita hivyo, si ndio? Unapenda kuitana hivyo. Mimi nitakuita wewe ni mwanaume. Sawa, you are grown ass man. Mwenye unaweza address watu 17,000, 20,000. Sometime think about other people. Put yourself in their shoes. Like I told you, put yourself in Bwana ya Chebo's shoes and tell me, would you be okay bibi yako ana spend $5,000 that is taking them a month to make in one day? Na we ujui, would you be okay with that? Kama if you are okay with that, then yeah, niko na chuki. Sawa. Bosskhan, you will never, you will not even hata kuangushia bibi yako angushia mtu 10 lions in a month, you'll be like, what the fuck? How? Bosskhan, what do you think is normal that mtu anaku it's si chuki? How? It's their money, yes. But do you think it's okay?
Aya, Steve, acha niongee kitu kidogo tu. Aki Bosskhan, nilikuwa nafikiriaga wewe ni mjanja.
Ah, ni chuki. Chuki Bosskhan, yes, ni chuki.
Ngoja ngoja kidogo, ngoja kidogo.
I have no idea.
Bosskhan, acha ni address una Zoom. Nilikuwa nafikiriaga wewe ni mjanja na jana nilikuwa nimekupatia hint kwa live yangu. Ungekuwa mjanja na hii story umejua, ungechangamkia Steve.
Imagine sasa hata watu wako hapo wanataka kuchunguza Chebo, umeweka Chebo katika situation mbaya zaidi. Now if Chebo atakuwa anaingia huko, ungekuwa mjanja, ungelenga huyu Steve juu kuongea hiyo story. Jana tulitisha ichai, tulikuwa tunafikiria ni yauka, wakakataa kabisa, mpaka tulilala pale kwa ile live. Ungekuwa mjanja Bosskhan, aungesimama useme ati unaongea ngoja unge yes, amemweka kwa situation mbaya.
Sasa yes. By the way, hata you have put Chebo in a situation.
Unge usimama hata hivi useme unaongea.
Sasa hata anajulikana Washington, amejulikana cause between mimi na bwana Chebo na bwanake, we probably have over like 20 mutual friends that we actually like know each other. Sawa, wacha nikwambie. Do you know Chebo aliniambianga about couple months ago ati unajua tulikuwa kwa beshte yetu Ngash, ni beshte ya common friend. Ati tulikuwa kwa Ngash, walikuwa mahali wana basically wako get together.
Najua Ngash. Najua Ngash. The
Alafu hold on Biggie. Ati akina akasema saa akaname majina, akasema walikuwa wanaongea stori za TikTok, wanasema you know Steve na madrama TikTok, wakasema kuna hata ule mtu anaitwa Chebo ule ana dropping Malions. Do you know Chebo alisema ati mi nilikuwa nimekaa tu hapo, wanaongea about Chebo lakini wajui Chebo ni mimi.
Steve,
Do you know ama mabeshte wote wajui Chebo ni nani? Cause Chebo hakujangi na kamera, hakujangi na nini. Lakini sasa wacha nikwambie what you done Bosskhan. Now mabeshte cause wako hapa, hao watu wote wa Seattle wanako kwa his life. Sasa wanajua ni nani, umesema majina zao. Na hata walionekana kwa video, umelink sasa Chebo ni nani? Now Chebo is not a pseudo anymore.
Yeah, that is, yeah, it's true.
Steve, ona Steve, hebu achana na hiyo story.
Wamemjua.
Ah, ah, sio utaacha aje na unasikia hata Chebo mwenyewe kwa pande nyingine ati anachekelea tu.
Ashasema but you know, hawa ni mabeste bana. Nani hawa ni mabeste wa nyumbani.
Ah, we na Arwa tulisema ma advice. Wewe si unasema hutaki advice.
Tulisema hivyo tukaangusha, tutulie.
Wewe unakuja kuambia si advice za
Wachana na hiyo story Steve.
Washatoboka.
achana na story ya nini?
We funga live. Hawa wanataka tu chai
Washatoboka,
Ah, wewe pia
hapa hawa.
washatoboka.
shukisha mkundu uko na kupandisha, nadhani uko na point ya kusema ati afunge live. Kwani sisi ni watoto wa class 1? Si uende waambie Bosskhan afunge live yake. Nyinyi ndio mnakula hapa. Wewe pia siku hizi umeingia ombaomba na uko majuu. Kwani ulikosa kazi Canada? Si uanze kufagia barabara na uchukue nini? Uchukue inaitwaje? Ati engineer.
Mko na madharau.
Engineer uko TikTok 59 hours a day.
So guys,
Unakuwa engineer wa pikipiki ama wa barabara?
Chebo anawacheka.
Bigi, Bigi,
Yeah, me, I
Motherfucking wewe.
Bigi,
don't, guys, yes,
Eh?
Bigi, yote niwaambie kitu kimoja.
like my
Muli mimi nilibaki kwa mkono ya serikali.
Bigi, yote niwaambie ukweli.
Chebo, mi wacha nikwambie Chebo, mimi wacha nikwambie, and I'll tell you the truth, Chebo.
Eh?
You can lie to them, but ni wewe unajua what's going on. You just, you know, but hapa hivi unaweza cheka, unaweza nini, whatever you want to put, the picture you want to paint.
Lakini Steve, kwa sababu mimi sina event.
Yes, check it.
Ndo nasema aje Steve?
But deep down, there is one thing you cannot change, the truth, Chebo. And I'm telling you for the fact.
Na mimi nakuuliza aje? Na juu najua vile mnakuwaga lethal huko Seattle.
Hiyo now ni the truth.
Sasa Chebo sasa unajua sasa shajulikana. Juu kama mnajua bwana Chebo.
Sasa shida Muli ujue the way this, you know people, Seattle people go raw.
Yeah. Yes, sasa wanajua huyo bwana Chebo.
Bwana ya Chebo ataletwa kwa hii TikTok. Msifanye tumtafute tumpatie account.
Aya.
Hey.
Tutamleta aongee.
Mimi nakwambia for the truth. You just wait.
You guys are provoking emotions and we can go as raw, we
You will come to Chebo atacheka,
Guys.
can go below the barrel.
utakuja pia.
You all know that we can do it.
Tutacheka sisi wote.
Do I know Chebo?
Alafu
I need kuomoka kama yeye. Lastborn, hata wewe uko na business 59 years and you don't spend money like that because you know how hard you hunt for your money.
so guys, hata mimi summarize Bigi, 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 wacha niongee neka hapo Bigi screen, nataka niongee nilikuwa na kamera.
Nyinyi msifanye tutafute bwana Chebo, tutaleta moto hapa. Sifata. Eh?
Guys, hii live ya Steve, sisi ambao tuko hapa wote tuko US. Na haki ya Mungu kabisa kwa akili yenu wa Kenya, I swear to God who made me. Tunaonea Bosskhan, ngoja. Tunaonea Bosskhan wivu. Chebo angusha pesa kama pesa.
Wewe, hebu mwende mwambie huyu dem anaitwa sijui Kenya Youngest, mimi si mamake, mjinga eh. Anani address kama nani? Ataje mtoto wake.
Mimi nasikia anaiweka kwa huko ananicharaza.
Umbwa ega.
Anayeko nicharaze mpaka uniingize kwa hizo matako zako mbili kubwa zinatosha.
Si hebu mwambie niyo Kenya Finest Kenya Youngest anikome. Anani address kama nani?
Anabende hebu ngoja.
Anani address kama nani hiyo Kenya something?
Anayeko.
Unguka.
Huyo Kenya Finest, nataka kusikia huyo Kenya Finest ataja mtoto wangu kama nani?
Kama unajua uko na wivu na Bosskhan, panda
No,
Anabinta.
hapa juu.
hata hizo story hazinihusu. Huyu Kenya something ananiuliza nini?
Yes. Kanyaga. Kanyaga.
Ananitaja kama nani?
Kanyaga.
Amepandisha mkundu hapo kwa BK na hata hana level moja, ananitusi kama nani?
Nasikia ana Yeko ananikanyaga huko.
Kanyaga.
Ana Yeko, I will attend to you later.
Nataka kuaddress huu Kenya something,
Wacha tumalize hii.
Okay.
anani address kama nani?
Kanyaga.
We Kenya Finance unani address kama nani?
Nani?
Kanyaga, kanyaga.
Umbwa wewe gasia, upate akili mjinga wewe.
So, live guys,
Babe, nani?
Unani address kama nani? Wewe taja mtoto wako, usitaje watu wa kwangu. Kama wewe una mtoto jua, enda uzae, ufungue mguu uzae, ama uende theater uzae, ndio ujue uchungu wa mtoto akuja kunitusi.
Babe, nani?
Huyo Kenya Finance amepandisha mkundu hapo na level 6 ananitusi.
Babe.
Ati sijui mtoto wangu, mtoto wangu anaingilia wapi?
Ah,
Wewe Kenya Finance enda ukafungue
Kenya Finance ni ule
unajua,
mguu ama
Mero, ni ule Mero.
babe, don't respond to stupid shit.
uende theater uzae ndio ujue uchungu wa mtoto umbwa wewe.
Baby, baby, babe, please don't.
Asitaje mtoto wangu babe, whether in a good way or in a bad way.
I know, but wachana na boss. Unajua Bosskhan anaweza kaa hapa watoto wakanyagwe.
No, mimi siko kwa Bosskhan, niko kwa Kenya Finest, niko kwa huu Kenya Finest.
That's her.
Nina Zoom Bosskhan.
Babe, wacha nikwambie, si amekaa hapo Bosskhan ako hapo hivyo, unatajua mtoto yako ako na okay with it.
Hata hana adabu.
You can tell the person ni
That is so wrong. Anataja mtoto wangu kama nani?
Ah, sasa huyo naye ni nani?
Lakini ana hausiki hapa guys, hausiki na hii case.
Wewe Kenya Finest, enda ufungue mguu tombwe ndo uzae. Ndo ukuja kuaddress mtoto wangu mbwa hii. Ati analea mtoto. Ulikuwa unataka akulee ama? Ulikuwa unataka akulee ama? Wewe tuheshimiane. Enda ukazae ama ufungue mguu ama uende theater ukuje uaddress mtoto wa mtu. Whether mtoto ni wangu doesn't give a fuck for you to address me here on TikTok. Inakuhusu nini? Wewe tuheshimiane na wewe Kenya Finest na uko level 6. Gasia wewe. Tuheshimiane na wewe umbwa hii. Unapanda hapo kuniaddress kama nani?
Sasa nikuulize, well, let me ask you, Bosskhan, why would you be okay huyo anakuja kuongelea mtoto wenyewe?
Wewe.
Kwa si mimi na wewe tunakanyagana. Why do you think it's okay? Like, don't you think it's not okay that unaacha huyu mtu aongelee mtoto innocent that has nothing to do with what we are talking about?
Sympathy, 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 sympathy.
Yes, mimi na wewe tunaweza kuwa back and forth unitusi nini, but stop, usiache watu waongelee watu wa not involved. Mostly wa mtoi, it's not okay. That's not okay. Unaweza nifungulia live unitusi, but please don't bring, like, let's not bring kids. Kwa nini? Wa nini sasa?
Aya, Bigi
Amekatazwa. Okay, sawa, amekatazwa, sawa. Thank you, Bosskhan. Yeyo na kama umemkataza, please. Yeah, mwambie anitusi but not to bring anybody that.
mwenye chai guys, acha nimwambie. Mwenye ametuletea chai ni Steve.
Aya, sawa.
So don't attack Anna, don't attack Big B, you can attack me, kwani sinakaa chini ya bridge bwana. Shida iko wapi? So mwenye ametuletea chai ni Steve.
Mi sijaleta chai.
Bosskhan na yeye anajibu Bosskhan kule.
Bosskhan yeye amekuja na hiyo chai cause alikuja kuambiwa na Chebo. Mimi sikuwa nikuja niongee hapa. Hata wacha nikwambie, mnajifanya hapa hivi na nyinyi wote venye bwana ya Chebo alikuja kwa kamera. Bosskhan wewe nakwambia hata hujui nini. Venye alikuja, do you know how many people called me? Yeye alikuja kwa kamera hivi akajieka. Hakuna mtu alimweka. Do you know watu walikuwa wanasema, "Eh, huyo ni bwana ya Chebo." We, kwani kuna
Yo, Steve, can we get all of him?
No. I can. I have his number, but I'm not gonna call.
Let's get all of him. That will square the whole issues out. Tusibishane, we've been shouting and giving a lot of opinions that makes no sense.
Yaani Big siku hizi umesema ukae kwa mikono ya serikali. Yaani can you get hold on?
Yes, mimi niko kwa kona government. Na ngoja kwenda mochari. Let's get hold of him.
Ngoja kwambia, join the club. Join the club baba. I told you.
I am. Na Steve has been riding with me. Mimi sina beef na Bosskhan, simchukii, but that anaweza enda huko.
Mimi sina beef na Bosskhan.
The thing ni mimi sijuagi ni vile muli sikiza Steve,
Ati Bosskhan anasema ati nimekuwa na chuki kutoka sijui aingie TikTok.
Yeah.
wait.
Bosskhan, mimi niko na chuki ya nini?
Hii story yenye mnashindaga mkisema, guys, this thing pissed me off so bad.
Juzi nimekuja nikakupatia lion. Why would I have fucking issue with you?
Guys, hold on, hold on. Steve, hebu ngoja kwanza.
Mimi sina chuki na wewe.
Hii kitu nachukia, like anytime you are raising alarm hapa, Nyako alipokuja hapa na story ya tickling, everyone was against it.
Like nisaidie na nini? Ai.
I mean, sometimes let us just let people ride with what they have. Bosskhan analetaga watu wako anawa interview. I mean, it's like the same thing we are discussing right now. There's no hate here. We're just having an opinion which is common in the ground. We can do it.
Now, what is gonna happen? What is gonna happen ni hii guys. Na mimi natabiri, mimi ni mzee, sidhani kama kuna mtu sidhani, ngoja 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 Bigi.
We can tutaongea bana, na mimi I'm not responsible I'm responsible for myself.
Sidhani TikTok kama kuna mtu mzee kunishinda. Mtu alikuwa mzee kunishinda ni Kinyanjui na Alinyuria. So ni mimi ndo nimebakia nilikuwa mzee hapa TikTok. Kitu ya kwanza, Chebo sasa 4th of July ama 3rd of July, show us your mighty. Unaelewa? Show us. Tetemesha ulimwengu kabisa. But ungekuwa mujanja, unaelewa, ungekuwa mujanja, ungepigia Bosskhan ukamwambia hii hata asiongelee alenge, because now I know this motherfuckers. Chebo, let me tell you something. I know Kenyans, so nafikiri wewe umeanza.